Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
E bana, mambo yako hivi, huku Diamond akiwa anakula bata, wakiwa wanakula good time pamoja, yani yeye pamoja na Tanasha huku, lakini kwa upande mwingine Zari anahakikisha anaendelea kuwa mama mzuri na mama bora kwa watoto wake. Kama tunavyofahamu kuwa Zari kwa sasa hivi ni single mother ni right now, na mpaka sasa na watoto watano, ambapo watatu alizaa na marehemu Ivan, lakini wawili amezaa na Diamond Platnumz. Lakini anawapa watoto wake malezi mazuri na malezi bora. Anahakikisha kuwa watoto wake wanaimarika kiroho, kimwili na hata kiakili pia. Kwani kuna story hapa juzi kati ili trend sana, ilikuwa ikionyesha kwamba Zari amewapeleka watoto wake wawili kwenye shule nzuri ya shule ya kisasa kabisa, ambapo ada yake ni milioni 81 kwa mwaka. Tuelewane vizuri, ni milioni 81 kwa mwaka. Kuitaja tu hivi, yani unaweza ukashikwa na kigugumizi. Je, kwenye kuitoa inakuwaje shughuli yake? Unajua, cause ni pesa ndefu mno, yani pesa kubwa, na haya yote Zari anayafanya kwa mapenzi alionayo kwa watoto wake, yani bila kubagua kwamba huyu mtoto ni wa baba yupi na huyu ni wa baba yupi. Cause kuna single mothers wengine bana huwa wanabagua sana watoto. Utakuta huyu kama baba yake yuko hai wala hahangaiki naye hata kidogo, atawahangaikia tu hao wengine ambao labda baba yao alishafariki au baba yake hana uwezo kihivyo. Na sasa hii inakuwa haitakiwi. Watoto wote ni wako, so jitahidi kuwapa haki sawa no matter what. Na kama ilivyo kwa Zari sasa hivi, yani anajitahidi sana huyu mama. Sasa bana, kuna ujumbe fulani hivi ambao unasambaa mitandaoni kuhusiana na hii issue. Ngoja nikusomee then baadaye nitaendelea kukupa story kamili niliyokuandalia leo hivi. Kuna ujumbe hapa anasema kwamba hivi mnajua kwamba Zari analipa zaidi ya dola 35,000 kila mwaka kwa ada ya watoto wake wawili pia, yani Pinto na Rafi walio boarding school ya St Alban. Hiyo ni sawa na milioni 81 za Kitanzania kwa mwaka mmoja, yani milioni 81 kwa kila mwaka. Sasa jiulize, mwanamke ambaye analipa ada ya shule ya namna hii na ni hao watoto wawili tu, bado Lil Q, bado Tiffah na bado Nillan. Jiulize kipato chake kwa mwaka ni shilingi ngapi, na jiulize tena net worth yake kiujumla ni shilingi ngapi, ndio utapata kujua utajiri wa huyu mama. Sema hajionyeshi. Hizi hela angekuwa nazo mtu mwingine wa bongo hapa, mbona tungekoma? Alafu utasikia mijitu inafungua midomo yao kuhusu maisha ya Zari wakati wanahangaikia kulipa kodi ya nyumba ya shilingi dola 500 tu kila mwezi, ambayo ni dola 6,000 kwa kila mwaka, na wapo bize kumsema Zari. Heshima iwekwe bwana. Tunajua mna wivu, lakini maisha ya Zari hamyawezi kamwe. Karo ya watoto wake tu wawili ni zaidi ya karo ya masters kusoma huko Uingereza. Endeleeni kupayuka tu mitandaoni badala ya kufanya kazi ili kuwapa watoto wenu maisha bora. Bora akamalizia kwamba bora mie hapa nina elimu yangu na kazi yangu nzuri tu. Huyu kwa jina anafahamika kwa jina la Coffee Table kwenye Instagram yake ameandika maneno hayo hapo akizungumzia ishu ya Zari kwamba anawahendo sana watoto wake na kuwasomesha vizuri na kuwapa malezi bora. Hivi ndivyo mambo yalivyo, kwamba ada ya watoto wawili tu ni milioni 81 na bado wengine wanasoma, yani Lil Q, Tiffah na Nillan, na wote anawalipia ada na ni nzito tu jamani. Mimi always huwa nasema, yani kila siku huwa nasema usirizike na maisha ulionayo sasa hivi. Usikae tu ukasubiri eti nitaletewa. Chakalika mama, uweze kutunza familia yako, wekeza kwa watoto wako, kwani hao ndio watakusaidia wewe baadaye kwa maisha ya baadaye. So unapata pesa alafu unakula tu bata, unaacha kuwahudumia watoto wako kisa baba zao wapo, utakuja kupata shida sana baadaye. Anyway, lakini nikiachana na hayo, kuna hii hapa issue moja ya Diamond kwamba amewataka na ameomba watoto wake ni Princess Tiffah na Prince Nillan warudi Tanzania, ni Dar es Salaam kumsalimia baba yao, kwani ni kipindi kirefu sasa hawajaonana. Zari amethibitisha hayo kwenye video aliyoandika maneno yafuatayo. Aliandika hivi: baba yenu hawezi kuja, lakini anawahitaji muende Dar Tanzania. Yani hii ni ujumbe kidogo ulitrend siku za nyuma nyuma hivi pale Tiffah alivyokuwa anamuuliza mamake how is papa, mama papa is coming, akamwambia hapana, baba yenu hawezi kuja, lakini anawahitaji ninyi muende Dar. Hayo ni maneno ya Zari kumwambia mwanae Tiffah, akionyesha wazi kabisa kwamba Diamond anawahitaji watoto wake. Na ni kweli jamani, Diamond ni muda mrefu sasa hajaenda kuwasalimia watoto wake kama ilivyokuwa awali. Sasa sijui shida ni nini hapo, na watoto wanaonyesha real kabisa kummisi baba yao. Sasa kimbembe kinakuja hapa. Je, Diamond anataka watambulishe wanae kwa Tanasha au ni vipi? Kwa kama tunavyofahamu kwamba mke mtarajiwa Diamond ambaye ni Tanasha tayari ashatambulishwa rasmi kwa wakwe, yaani familia ya Diamond right now wanamfahamu Tanasha. Siku chache zilizopita Tanasha alipelekwa ukweni akionyesha dhahiri kwamba uhusiano wa hawa watu uko serious. Though kuna wengi wanasema hakuna lolote hapo, kwani Wema pia alitambulishwa, Hamisa alitambulishwa, Nazari pia alitambulishwa, lakini hakuna chochote kilichoendelea. Sasa kwa Tanasha tutaamini vipi mambo hayo kama atakuja Ni kweli au vipi? So ni maneno ya mashabiki kwa jinsi wanavyodai, yani kwamba Diamond always huwa anatambulisha tu watu kwa mama yake, lakini hamna hata mmoja aliyemwoa. Sawa, mambo yanakuwaje sasa hivi Tanasha ndo katambulishwa? Je, atatulia naye au ni vipi? Sasa bana, Diamond anataka watoto wake waje Dar kumsalimia, na sasa hivi Dai yuko na Tanasha kama mke wake mtarajiwa, kwa ndoa ilishatangazwa na watoto wakija Diamond hatoacha kabisa kuwatambulisha kwa Tanasha. Sasa je, Tanasha atawapokea vizuri hao watoto au ni vipi? Sisi tunasubiri tu kuona jinsi mambo yatakavyokuwa. Basi nikupe uhuru wa kuachia comment yako hapo mdau wangu, yani kuhusiana na hii habari. Nimezungumzia mambo mawili hapo, hilo la Zari kuwahenda watoto wake vizuri, lakini pia Diamond kuwataka watoto wake waje Dar. Je, unadhani mapokezi yatakuwa vipi kwa mke mtarajiwa Meni Tanasha? Basi utatoa hapo maoni yako, vile vile utaachia na like pia. Mimi hapa ni Mary Joseph. Kwa habari nyingine zaidi usiache kukaa karibu na channel yako, na kama hujasubscribe basi fanya hivyo sasa. Nikutakie wakati mwema.